Moto kama kuzaa mzaeni. Mando sisi matamu haya mambo. Mambo si matamu. Hatari. Wanakwambia karibu mgeni mwenyeji apone. Kwanza nimeshasahau sijawasalimia wageni wangu. Hey, Mungu wangu, hey. Viongozi. Du. Wanawake mpo?
Mama, salimia mme wako kwanza, kwa na adabu. Mama watoto. Mama watoto.
Wewe tulia. Jamani.
Unanimalizia zote.
Wewe tulia, bado sijaongea.
Ha, nimetulia bwana. Utawala nao wanawake lazima tulie mwanaume.
Nakuona, nakuona jamani, nakuona. Wewe. Ewa, hapa si ndio mambo, nimeridhika.
Haya, nipe bando.
Ala. Aha. Ehe. Sasa.
Jamani.
Sasa.
Mpaka ulikuwa unanionyesha wivu.
We.
Mimi naona wivu.
We. Sawa.
Wivu.
Haya.
Jamani.
Haki ya Mungu kweli.
Leo nakwambia mke wangu.
Karibu.
Mke wangu leo kumekucha.
Karibu.
Yaani kumekucha. Che, wa wallahi wa wallahi.
Jamani, nacho kitambaa kina wivu jamani. Ala.
Jamani, utanitoa roho mwaka huu sihami mtaa.
Utakoma.
Sihami mtaa.
Utakoma, utakoma.
Mungu wangu utanitoa roho mimi.
Utakoma.
Ni hatari.
Utakoma.
Sasa nisikilize.
Sawa.
Mke wangu bwana, nimetoka huko, nilikuwa na haraka haraka, nikasema sasa nifanye juu chini.
We. Sawa.
Leo si unajua ni tarehe 8 mwezi wa 8.
Sikukuu ya wakulima bwana.
Ehe, hiyo hiyo.
Nimeshajua. Sawa.
Nikasema nimempitia rafiki yangu, kumbe ashafika hapa nyumbani. Habari?
Nyabitoke, wanasema ni Nyabitoke.
Mzima kabisa.
Yemwe ndakomeye.
Ana wewe ndala kumenye yuji vidongi vy'ingurube kila siku. Mke wangu.
Abe, abe.
Sasa sogea kidogo. Sogea. Bwana, mwaka huu na miaka inayokuja, inayoendelea, uongozi wa sasa hivi uko very smart.
Sawa. Sawa. Sawa.
Uko online kidogo.
Umenikamata kumoyo wewe.
Utanitoa roho, utanitoa. Sasa nisikilize. Unasikia? I say, viongozi wa sasa hivi wapo vizuri.
Haya, nimeshawaambia hivi wanawake mpo. Jamani, mbona mnamtangaza wanawake mpo?
Mke wangu njoo kwanza.
Sisi ni wanawake. Sawa.
Wanasema hivi, wenye wivu wajinyonge mama, ndo wewe.
Wenye wivu wajinyonge, chama chetu cha Mapinduzi.
Mtume Muhammad, Mungu wangu utanitoa roho wewe, maskini ya Mungu.
Shida nini? Shida nini? Natamba na chama changu.
Sasa nisikilize. Sasa hivi umeme umeshawasili.
Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza baba, baba. Wewe, wewe, wewe baba, wewe nyamaza.
Ikoroboi, ikoroboi turayiseze.
Never give up, wanasema hivyo.
Hamna kitu.
Never give up.
Gomerayo, ubu ni kubyara twirekura, amashure nibarubaka. Ayibakoyo, yani wewe, yani nakwambia mwaka hey, kwa kweli huyu Samia huyu, Mungu alipo, Samia alipo, Mungu amlinde.
Sawa. Mume wangu nisikilize. Mungu nisikilize.
Hey,
Cha kwanza sisi wanawake tunajiweza.
kabisa.
Cha pili Mungu ametusaidia.
Hey, hey, hey,
Wanawake sasa hivi mambo moto ni mambo fire. Si serikalini, si kata, si nini, si viongozi.
Mungu. Hey, hey.
Yaani mpaka viongozi wadogo wadogo.
Mungu wewe utanitoa roho, utanitoa roho.
Ukijumuisha chama chetu
Sikiliza, nimesahau.
umesahau nini?
Soko letu lile, soko letu, soko letu.
Wanawake mpo.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Soko ndo lile.
Nisikilize mke wangu. Kuhusu swala la soko, twamenye ugiye kuguza, uguza handa akavura kaguye unyerera hivi.
Ni kwirukira. Iri ubu ngubu
Reba, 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 reba.
sasa bado
Alafu kandi kwanzira utunyanya utuki bitutuki ututunguru utuhishe.
ututunguru au tufuta.
Jamani, nimba kuingiramo mdia kabisa.
Ni hatari. Imbeba ni kuzitega isumu.
Ngoja nikuonyeshe mke wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Ni kitu gani?
Kitu gani?
Yaani ni jambo jema kabisa.
Na ndabitega matwi ngaho
Mwenyekiti wa chama unamjua wewe? Hey.
Mwenyekiti.
Hey, unamjua mwenyekiti wa chama wa CCM?
Nikumbushe labda inawezekana.
Anaitwa Saa Moja.
Wewe! Halo! Wewe
Anaitwa Saa Moja.
Ndo anatekeleza kila kitu, si ndio hivyo?
Mungu wangu, Mungu. Ndio maana mimi nina mpango kwenda mbali, ila kwa kweli Mungu awajali hawa viongozi wote.
Hivi nikuuliza kitu.
Hey.
Si juzi umenipiga ngumi ndachie ndahu kana muhira. Saa moja alipokuja, si nimekuja kwako.
Hey.
Kisa nini? Chama cha Mapinduzi kimenileta.
Sasa nisikilize, nisikilize.
Sawa, nakusikiliza.
Nisikilize mke wangu wewe.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Wewe mke wangu.
Sikiliza.
Ni hivi. Yaani mwaka huu nakwambia sisi watoto hatuendi mbali.
Sawa.
Na mwaka huu nasema hivi. Bado diwani wetu huyu, diwani huyu nani? Abdalla nani?
Nyamaza, wewe habutari uhihembe ya mbese.
Nguyo yika. Ni hatari. Ni hatari. Yaani nakwambia, ye. Sasa nisikilize.
Sawa.
Sasa nisikilize. Kuna huyu mwenyekiti nani huyu nani Gareni. Yaani wewe. Kwa kweli shetani ya hagwe hiyo.
Yewe. Yawe nakubaho mbeya. Wewe.
Shetani yari hagwe hiyo.
Yaani ndo sawa mume wangu.
Mke wangu, unasikia mke wangu? Akina mama tumepewa vipaumbele. Mkopo tunapata. Na sisi vijana mkopo tunapata, tushinde wenyewe vijana.
Sasa mugabo wange tegereza.
Hey,
Nataka usiongee, niachie nafasi.
ngoja nikupe nafasi.
Nataka uniachie nafasi. Unajua Watanzania, sisi wananchi, unajua siku zote shetani yuko kazini.
Huyo tunakanyaga.
Ukizungumza shetani na mpimo kwa hizi ndara.
Tulia sawa, tuomukanyaga.
Hey.
Ambacho namaanisha ni mbele ni mbele, kazi endelee.
Alafu
Mama Samia Hassan Suluhu tunamweka mbele na viongozi wetu.
ndio maana mzungu anakuambia hivi. Na mwaka huu ni tunachukua tunaweka iwa bachumugani ubisura mwishavu ukabinya mwibombo.
Wewe kazi iwa jamaa nitoa mwibombo jamani.
Sasa DJ tunaomba mziki wa mama yetu huyu.
DJ naomba wa Samia Hassan Suluhu ambaye anafanya kazi endelee mpaka cha leo, wanawake super woman ambao anatutetea kila kukicha
Tulia kidogo. Viongozi wote wa Afrika, Mungu awabariki sana. Sana.
sana.
DJ, what is this you are here? Tuwekee mziki.
DJ jamani, DJ nataka nimchezee kiongozi wangu ambaye ameleta maendeleo mpaka sasa hivi na kuvoma mukahadama.
Tunaomba. Tunataka mziki. DJ, tunaomba piga makofi, piga makofi wa Mama Samia.
Jamani, wa Mama Samia Hassan jamani, Jamani, yani ni hivi, watakoma mwaka huu.
Leo panachimbika hapa. Hatuwezi tukatoka Mwanza bure.
Mwaka huu watakoma.
Hatuwezi. Nisikize mtoto.
Jamani, makofi. Makofi jamani wanawake. Makofi.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mtaniua mimi, mtaniua. Wewe. Mke wangu ndio nikakuchagua. Ndio maana nikakuchagua.
Sawa roho.
Hey.
Wa. Hivyo. Papa.
Shikilia kidogo, shikilia. Aha.
Ni hatari, ni hatari. Kumbe wanawake ni hatari, umeona?
Inatosha DJ kabisa.
Wanawake ni hatari.
Yaani kama mmelishinda ndio maana mkapewa kipaumbele nyewe.
Jamani.
Tunajiweza, tunajiweza wanawake. Tunajiweza, na mwaka huu 2025 hatutasema kitu chochote kile.
Yaani hatubakizi hata sekunde kuanzia mwenyekiti, diwani, mbunge, yani ni nisikilize sasa.
Ni kwa habu dara kalio. Kwa mwenyekiti kalio. Ala. Chonde chonde. Kufa kufa. Chama changu. Ndio nakwambia mume wangu. Yaani uniuwe unigaragaze kwa yetu ndahukane nyaka buku.
Wewe
Sitotoka.
ila witonde ntaro kubarura ikofi ryo mu mburu wewe.
Yawe nyakubahwa. Nakupeleka kwa diwani mama yangu.
Wewe. Basi tu. Sasa ni asanteni sana kutoka Mwanza kuja huku kwa sababu ni nyumbani, japo tukaona si vema nane nane ituache bila kutoa burudani tunakozaliwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, asanteni sana. Sisi ndo akina Ndala Ndefu TV. Ukiingia mtandaoni YouTube ukiandika Ndala Ndefu TV utamuona anatikisika kwamba mambo vipi? Fresh. Eti wali.
Basi basi basi, mume wangu imetosha. Na mimi ndo hoja nijitambulishe. Jamani viongozi, nashukuruni kwanza. Karibuni tena tena tena. Yaani wanakuambia hivi, karibu mgeni mwenyeji apone. Nami nimeshapona. Amazi mukahana wanawake marufuku. Oho, amazi mwagabonye.
Babwira ubukweli na nibagiwe kidogo.
Mwagabonye.
Babwire kabisa.
Mtulia.
Ila sasa uzuramesera zino ndara kabisa.
Wala usijali, wala usijali. Wala usijali.
Ibizakuza ngo oh, amazi amazi.
Na vingine jamani, wa viongozi wadogo tunawashukuru sana kwa kutuletea maendeleo.
Ahe.
Jamani, jamani, umemama kama ukuta wakati no bwachi jamani.
Umva baba nakubwire. Ariho uyu kidongi cha nguruwe izina ryiwe.
Ni hatari, ni hivyo nyene.
Sasa itabia yo kuzura canisha ubwacu uburekere. Ubumeme bwasohoye mpaka mu nzu. Ibi ndakupigira upatikani. Nofumana kubita isimu muliso.
Yewe reka semaje lero ntumuhune leo reka.
Nzabimfashe mu bicha. Yaani ndio hivyo, kuanzia idara zote zimeshakamilika. Yaani hapa sijui mvuge iki mpaka umutima mogura dunda dunda ngo ndaha ndaha maendeleo maendeleo.
Ibyo ni vidongi mibira kuchanganya kila siku tumira kimwe kimwe. Ni marufuku.
Yaani wewe mume wangu bwana, unaichota ndio maana anachekaga wewe mpaka kupasuka.
Wewe mimi mwana window vyara anasomea hapo Nyagonga.
None ubu tushure turi mu nzu. Karekera tukisoma na babeja masigo 84 wasanga inda. Wewe.
Urabesha we. Mwana Masiko wasomye nande wewe yagenda liyo na urabesha semana ine wari tarabyagwe genda liyo.
Sema masigo. 84. 84 mimi nimesoma.
Aha.
Jamani, asanteni sana. Na asanteni. Ukiwa na harusi sisi tupo, hata kama kuwa Marekani mimi fika. Na
06.
Sasa na wewe akili
Kumpawanya haya, ongea kivyako sasa. Mwanaume haya gani
5 mara 5
25 ongeza 5 35.
1 mara 1
1 2 2 3 3 3 hiyo nyene hiyo nyene.
Ayibambe koyo kana muwaje no kidongi cha nguruwe. 0 jumlisha 0.
Sema nini?
Oho.
Mama, nito vya bindi. Shule zinaletwa wanawake jamani, muhimize watoto. Unajua sasa hivi bila elimu mama kazi ngumu kupata. Oho, usione Mama Samia anakazania swala la elimu. Ndio maana kila madarasa amewekeza kwa kutokana na watoto wasikae nyumbani kama sisi wa mama super vumta. Po.
Sasa nisikilize. Na ndio maana mimi usinione hapa Kiingereza kimekaa.
Kiingereza gani nao ntumpende mugabo wange gende hiyo. Haya, ongea nikusikilize. Na mimi nikuletee kimombo ambacho nimesomea.
My dear, Come here, njoo hapa kidogo nikuelezee nini.
Ehe. Aiwa Halo. Ndo Kiingereza.
Wewe ulisema unazungumza Kichina.
Nini?
Kichina wewe.
Eh.
Zungumza nikusikie.
Unafikiri baba kunipeleka shule? Alinipeleka tu.
Testi zari tuone. Ngoja mzungumze na shemeji hapa.
Tesi. Niongeleshe tuone.
Ukitonda.
Huyu naona tunamtesa. Zungumza, mimi ndo mtaalamu. Zungumza.
Nizungumze na wewe. Zungumza.
Nazungumza kwamba leo ni tarehe 8 mwezi wa 8. Niho ndobolegwe kiwastani singwane.
Hili ndo bata la Jumanne.
Jamani, asanteni sana viongozi wote wote na mliofika hapa. Mungu awabariki.
Makofi kwa makofi, makofi, makofi.
Asanteni sana.